Anatulia. Kuna hoja ya kutulia.
Kutulia kivipi?
Kutulia barabarani. Ina maana kwamba anapotaka kufanya kitendo chochote kabla, lazima anatulia, anafikiria kwamba matokeo yake baadaye kitakuwa ni kitu gani kitakachotokea. Mfano hivi anataka kulipita gari jingine, lazima angalie kwamba kule mbele kuna nafasi. Je, hili nalo lipita na gari yangu ni ngarangara, anapita gari zima au naipita ngarangara? Sio kama umenielewa kwamba mwendo wako uzidi ile gari unayoipita, lakini utumie zile kanuni za kuovertake kwamba hakuna gari nyuma yako ambalo limeanza kupita gari jingine, lakini hakuna gari mbele yako zaidi ya mita 200 ambalo linakuja mbele yako.
Ndio.
Lakini pia uangalie na huyu unayempita, je, amekuruhusu? Kwenye kuruhusu kuna mambo mawili. Kuna dereva mwingine anaweza akakaa kimya, lakini kuna dereva mwingine ambaye anakuonyesha indicator kwamba usipite. Akikuonyesha indicator ya kulia ina maana kwamba usimpite. Akikuonyesha kushoto ina maana kwamba unaweza kumpita. Kwa hiyo yule wa mbele ndo anaoona, kwa sababu mfano hivi wewe una gari kubwa alafu mwingine ana gari dogo.
Pita.
Huyu wa gari dogo hawezi kuona kule mbele. Kwa hiyo lazima huyu wa gari kubwa umsaidie huyu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu wa gari kubwa atakuwa ni dereva bora iwapo atampa huyu mwingine ishara ya kwamba ni salama pita.
Gari ndogo.
Lakini saa nyingine anamwambia si salama usipite. Kwa sababu kuna madereva wengine ambao wanaweza kupita hata sehemu ambazo ni hatarishi. Kuna kona, alama za barabarani zimekataza, kuna kivuko cha enda kwa miguu, yeye anajiendeshea tu. Ndio wale tunaosema kwamba wanaojua kuzungusha magari lakini si madereva. Kwa hiyo sasa kuzungusha magari lakini sio madereva.
Wanajua?
Kwa hiyo kuna ambao wanajua kuzungusha magari.
Kuna ambao wanajua kuzungusha magari lakini sio madereva. Kwa sababu unamuonyesha hata kosa la wazi kabisa na kukania kabisa. Hapa wewe alama ile inakuonyesha nini? Hapa mazingira yamekuruhusu. Lakini unajua kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya ambavyo hata katika akili ya kawaida mtoto anaweza akakucheka. Mfano hivi kuna sehemu ambayo mazingira yanaruhusu, alama zinaruhusu, yani alama zinaruhusu, sheria inakuruhusu, lakini mazingira hayaruhusu.
Ndio.
Wewe unang'ang'ania. Tuseme kwenye mataa. Kule unakwenda kumejaa. Lakini hao wengine pia wamejaza mpaka kwenye taa. Lakini wewe hapa una kanafasi. Ukienda kuziba pale ina maana hao wanaotoka upande wa pili hawawezi kupita pale. Sasa unaziba pale, hao na wenyewe wanakuja wanajirundika pale katikati, kunakuwa ni vurumai, hakuna anayeenda sasa.
Ndio.
Sasa msubiri mpaka askari aje afanye nini, awatandue pale. Sasa hebu fikiria, dereva bora hawezi kufanya hivyo. Dereva bora anapima mazingira yananiruhusu, hayaniruhusu, anatulia. Havuki taa hata kama taa zimemwakia kijani.
Ndio.
Utakuta nyuma yake wanampigia honi, lakini yeye anatulia. Haendi kwa sababu anajua nikienda nitaziba pale.
Ziba pale.
Ndio.
Lakini hao wanaotoka pembeni taa zao zikiruhusu hawatapita iwapo nitaenda. Kwa hiyo anaamua kutulia. Kwa hiyo anakuwa anasaidia watu wengine. Kwa hiyo hali halisi ni kama hiyo. Lakini pia dereva anatakiwa awe na subira. Lazima awe na subira wakati anapotarajia kuwapita wengine kama alivyozungumza, lakini ahakikishe usalama wake na watu wengine wa barabara. Yaani dereva ambaye ni bora anahakikisha usalama wake na watumiaji wengine wa barabara, au usalama wake pamoja na wale aliowabeba na watu wengine wa barabara. Kwa sababu barabara inatumiwa na watu ambao ni tofauti tofauti. Kuna vichaa wanatumia barabara. Huwezi kugonga mtu kwenye zebra kwa sababu aligonga kichaa. Umemgonga mtu. Uweze kugonga mtu ukasema kwamba alichomoka ghafla. Hapana, ndio maana tuna spidi mjini kwamba mjini endesha spidi 50 mpaka 30. Ili wapo mtu atachomoka ghafla, kwa sababu vichaa wako wengi mjini kuliko vijijini. Lakini pia kuna shughuli nyingi, watu wana mawazo wanavyotumia barabara, watu wana stress za maisha, watu wanatumia phone, wengine wanaweka earphone, hawasikii hata honi, mwingine anaongea na simu hasikii, anavuka tu anaenda, wewe unampigia honi. Kwa hiyo wewe dereva ambaye umeingia darasani ndio unatakiwa umvumilie yule mtu apite na wewe upite kwa salama. Kwa hiyo mara nyingi dereva bora anachukua madhaifu ya wale watumiaji wengine wa barabara. Hasemi ya kwamba kwa sababu sheria inaniruhusu acha nifanye hivyo. Hapana, anachukua madhaifu ya wengine wa barabara ili aweze kuwa salama na wale watumiaji wengine wa barabara waweze kuwa salama. Lakini kitu kingine, anakuwa na busara katika mwendo. Kama spidi inamruhusu 50, anaendesha 50. Lakini kama mazingira ya barabara hayaruhusu, hata kama spidi inamruhusu 80, hawezi akaendesha 80 kwa sababu barabara ina utelezi, barabara labda kuna ukungu, Kuna watu wanachoma majani kwenye barabara,
Ukungu.
Ndio.
lakini kuna waswaga mifugo pembeni ya barabara, lakini kuna sehemu kama sehemu nyingine wanapita kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo yeye anakuwa na busara kwenye mwendo kulingana na mazingira ya barabara. Unakuta kipindi cha mvua watu wanaendesha polepole sana. Ni sahihi kwa sababu unakuwa unaepuka kwa sababu unaweza wengine hawajui kuwasha hata zile fog light ambazo zinatumika wakati wa ukungu.
Unaepuka.
Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba kama hauwezi hivyo unatumia kwa busara. Kuna wengine hata taa hizi hawazitumii kwa busara. Unapopishana na mwenzake, yeye anawasha full light. Ina maana sasa we kama huoni, ni bora ukasimama pale pale, using'ang'anie kwenda sehemu ambayo hujui, kwa sababu unaweza kupigwa full light na unaenda ukibahatisha unaanguka kwenye mitaro ya barabara.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kujitetea, nipiga full, lakini yule kupiga full hayupo, ameshaondoka, labda ni fuso limewasha, especially usiku kwenye mapori tunasema kweli tumia taa kubwa, lakini unapopishana na mwenzio punguza taa ili wote muweze kuwa salama.
Okay. Hayupo.
Kwa hiyo dereva bora anaelewa kanuni zote hizo, kwamba taa nitumie wakati gani, ishara nitumie wakati gani, ya kwamba kabla ya mita 100 kama nataka kufanya kitendo chochote naonyesha indicator kumwashiria yule mwenzangu kwamba apunguze mwendo, tuende ili tufike salama. Kwa anajua matumizi salama ya barabara, anajua matumizi salama ya ishara, anajua matumizi salama pia ya hawa wengine ambao wanakutana nao barabarani. Kwa hiyo huo ndio dereva bora. Lakini dereva bora haachi kutunza gari lake.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Ndio.
Ukimkuta dereva yuko rafu, ambacho nime experience Njenga, ukimkuta dereva yuko rafu, hata kichwani kwake ni rafu, hata matumizi yake barabara hajali.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukimkuta dereva yuko smart na gari yake utaikuta smart,
Yuko smart, yeah.
Mm.
na kwenye matumizi ya barabara yuko smart.
Ndio.
Kwa hiyo dereva bora anakuwa smart kwa sababu usafi ni kitu ambacho ni cha afya ya binadamu, na unavyoenda chuo ina maana unafundishwa vyote hivyo.
Ndio.
Lakini mwingine anakuwa akiamka hata mswaki apigi, tunaona kwenye madaladala yuko nguo zimechanika, utazani kicha.
Mm.
Yaani kuna wakati dereva anaweza kushuka hapo kazana, kwa nini kajizira hivi? Lakini ile ni ofisi kama ofisi nyingine. Na ndio maana sasa hivi tunashinikiza sana kwamba madereva wote waende shule, tunahakiki upya ili wakapigwe msasa.
Ni kweli.
Hata kama wewe ni dereva mzuri na nini, lakini kuna vitu ambavyo usipoenda shule umefundishwa mchangani na mjomba na shemeji, utakuwa umevimisi. Utaweza kujua zile alama zote, utaweza kujua yale matumizi ya lines kwenye uso wa barabara, hutoweza kuwa na matumizi mazuri ya taa. Mfano ukimuuliza dereva ambaye sio bora, ukimuuliza hey, taa ya njano na nini, taa ya jihadhari. Mimi sidhani kama kuna taa ya jihadhari. Unajihadhari nini sasa? Taa zote maana yake ni simama. Lakini kijani peke yake ndio anakuambia simama, lakini nenda kama ni salama. Kwa dereva bora atakwambia taa ya njano ni kusimama.
Labda hapa hapa tu, hapa hapo ili kwenye taa ni muhimu sana.
Ndio.
Hapo hapo tu ungewakumbusha madereva. Taa ya njano maana yake nini? Taa ya kijani na nyekundu hapo hapo.
Ya taa ya njano. Tuanze na njano ambayo umetamka wewe.
Yes, yes.
Taa ya njano maana yake ni simama. Lakini kama ulishafika, umeshavuka ule mstari ambao unaonyesha pale kwenye kusimama, unapashwa uende ili usiblock nyuma.
Usiblock nyuma kama umeshavuka ule mstari.
Lakini Njenga tunaona katika Dar es Salaam, taa ya njano inamwakia wa huku na huyu huku, kama ni daladala alishaanza kumove, yani ile inafika tatu tu watu washaanza kuendesha, ndio hapo inatokeaga watu wanagongana kwenye taa. Kwa hiyo taa ya njano manake ni simama, lakini kama umeshavuka ule mstari unaweza ukaendelea, lakini kama hujauvuka usiseme utaiwahi. Katika taa ambayo inawaka kwa muda mfupi ni taa ya njano. Yaani sekunde zake ni chache sana, sekunde 3 huwezi ukawahi kama uko ng'ambo huku. Lakini ndo mtu anakwambia nimepita ya njano, ya nyekundu nimekuja kuionea katikati. Njano ilikukuta nyuma, simama. Na ndio maana kwenye tani wa shauri kwamba usipite kwa kasi sana, kwa sababu unapopita kwa kasi ina maana na huyu mwingine akianza mzinga wake sio wa kawaida. Kwa hiyo wewe pale kwenye taa hautaki kuongeza kama wanavyofanya madereva wengi kwamba wanaiwahi taa. Hapana, unatakiwa kwamba uende na ile ile, kwa sababu kwenye junction yoyote
Sasa kuna wakati unaweza kuwa unapita ukashangaa njano imekuwakia tayari upo katikati.
ndio unaruhusiwa kwenda, unaenda.
Umenielewa? Sasa kuna wakati mwingine kuna traffic mwingine yuko pale. Njano imekuwakia pale pap, kama unavyosema ni sekunde 3. Unamalizia tu hivi nyekundu anakupiga mkono. Umepita kwenye nyekundu. Sasa hiyo kuna mkanganyiko sana hapo. Nadhani changamoto pia mnaijua vizuri.
Ni sahihi unavyozungumza, lakini ndio maana hata sisi wenyewe sasa tunakuwa na elimu za ndani kwa ndani kwamba kufundishana, kwa sababu unajua sio kila mtu anajua Na Sisi usiseme kwamba eti nimeenda kusomea utrafiki wala nini.
Ah, okay, sawa. Hapo nimekuelewa. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sisi tunakuwa na madarasa ya ndani kwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo unafundishwa, na hata kuna wakati mwingine taa nyekundu inamkuta mtu huku, lakini hawezi kusimama, anapita.
Mm. Mm. Hawezi kusimama kwa sababu
Kwa nini? Lori liloko nyuma yake linakuja mkuku, utasimamaje pale?
liko nyuma yake ndio. Kwa kweli hapo umeongea vizuri sana Inspector. Naomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwenye hilo mwe mnaliangalia vizuri.
Kwa hiyo lakini wengi wako vizuri.
Tuje kwa
Sijamalizia taa. Umeambia nieleze kuhusu taa kwa dakika chache, nisieleze sana.
Haya, sawa. Ndio.
Njano tumesema kwamba ni simama, lakini nenda kama yani umeshafika katikati. Nyekundu ni simama kabisa.
Simama kabisa. Mm.
Kijani ni simama, nenda kama ni salama. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema kijani na kuruhusu na huyu huku naye amepita taa nyekundu anawahi mambo yake.
Ndio.
Especially kuna magari ambayo unakuta ambayo mengine hayaheshimu taa.
Mm.
Kwa hiyo kijani ni simama, nenda kama ni salama, lakini pia kama mazingira ya kuruhusu.
Sawa, tukienda kumalizia Kopro, tuje kwa Kopro hapa.
Haya. Ya, kwa dakika moja.
Kwa dakika moja. Mara nyingi huwa unakuwa uko field zaidi.
Yes.
Kuna changamoto moja ambayo inajitokeza kwenye barabara kwamba trafiki, mtu akishaona trafiki tu anaanza kuogopa. Ni kwa namna gani mnatengeneza mazingira ya kuwa rafiki na madereva? Yaani dereva asikuone wewe kama adui na wewe usimuone kama adui. Maana ya kwamba kuna baadhi ya makosa ukiangalia unatumia tu busara bana, unampa elimu tofauti na kumpa fine.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha mimi ni Corporal Godfrey. Iko hivi, dereva ambaye hana kosa hapaswi kumwogopa askari.
Mm.
Kwanza kabisa lazima ajenge mahusiano mazuri na askari.
Ndio.
Lakini dereva ambaye ana makosa lazima muda wote ana mashaka.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa na doubt, ana mashaka muda wote kwamba huenda anaweza kunisimamisha au asinisimamishe. Na ni moja kitu ambacho kitapelekea dereva aweze kupata ajali kwa kuwa ana mashaka, hana kujiamini barabarani.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vinafundishwa hasa katika ni mojawapo ya sifa bora, sifa ya dereva bora kwamba aweze kujiamini.
Ndio.
Nafundishwa huko darasani akienda katika driving school kwamba ajiamini kwa chochote. Akisababisha ajali basi aweze kujiamini kwamba aweze kukabiliana.